Nono kama hili hapa. Ongea.
Shukran sana, mimi nashukuru sana. Yote hii ni kudura za Mungu na wakati wa Mungu ya.
Wakati wa Mungu.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sure.
Ulizungumza pale kwenye place na ukasema kwamba ni bahati kwako kupata deal kama hili hapa, na uongozi umesema umepata watu wengi wengi, lakini wakichunguza kwa wewe uko vizuri kitabia na nini na kila kitu. Nini cha tofauti ambacho nafikiri labda amekiona kwako ukiachana kuwa na tabia nzuri na hivyo?
Ni mazingatio kwa yale tunayoelekezwa. Unajua mimi naamini watu wote wanaelekezwa vitu vyema. Iwe jamii, iwe baba, iwe walimu mashuleni, tunaelekezwa kitu kimoja tu, umeelewa vizuri. Sema kwenye uelewa na mapokeo ndio inakuwa tofauti. Sasa mimi nimejitahidi sana kwenye kupokea. Kile ninachoelekeza napokea kwa usahihi na ninakiwasilisha kwa weledi pia. Hicho ndio kitu ambacho kinanifanya mimi niwe tofauti labda.
Na umesema pale kwamba ni bahati watu kama nyewe kupata madili kama haya. It means kwamba kuna watu wengi sana ambao wako wasanii kama wewe na madili yanawapitia kushoto. Ni bahati.
Of course hii ni bahati kwa sababu kampuni kama Kiboko ni kampuni kubwa sana. Yani kwamba ilikuwa inawezekana tu, umenifahamu vizuri bwana, wakawa wanawapata watu. Unajua watu wengine kwenye hawako serious na kazi, ndio maana mtu anaweza akamchukua mtu yoyote tu. Ujue kuchaguliwa kuwa balozi sio jambo dogo bro. Umenifahamu vizuri bwana, yes. Kuna kuchaguliwa kuwa chawa, afu kuna kuchaguliwa kuwa balozi wa kampuni ili uweze kufanya kazi na kampuni. So kampuni inajipima nguvu zake, inampima na nguvu za mtu ambaye anakwenda kufanya naye kazi, alafu hapo sasa ndo wakiwa wao sawia wanakwenda kufanya kazi kwa pamoja. Kwa mimi hii niseme ni lucky kwangu. Tuko wengi wenyewe wamekiri kwamba wamechagua kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 3, sio miaka midogo, sio miaka ya kubeza. Kwa hii mimi niseme ni wakati sahihi, ni wakati wa Mungu. Nashukuru sana kwa kitu ambacho wamekifanya Kiboko leo, lakini kwangu mimi nashukuru kwa sababu hii ni faida kubwa mimi na familia yangu.
Umesema hapo, umechagiza kwamba kuna kuchaguliwa kuwa chawa na kuchaguliwa kuwa balozi wa kampuni fulani. Wanaochaguliwa kuwa machawa si vyema.
Sipo huko sana, sipo huko sana kwa sababu unaweza ukawakwaza watu, sababu watu wamekuwa wakijinasibisha na jina hilo kabisa. Yani mtu anasimama anajinasibisha na jina hilo, lakini kwa mtu ambaye mwenye tafakuri jadidi huwezi kujinasibisha na jina ambalo kidogo litakuwa linatengeneza ulakini, kwa sababu kwanza litaweza kuishi kwa muda mfupi, lakini kesho utajutia, kwa maana ya kwamba watu watauliza, watahoji kama si watoto na vitu kama hizo. Kwa hiyo unapofanya kitu unafanya vitu kimkurabita, mkukuta na mkakati. Umeelewa vizuri bwana?
Kiswahili fasaha kabisa.
Maneno ya marehemu hayo, Mkapa. Kwa hiyo ukifanya vitu kwa staili hiyo, basi kuna uwezekano ukafika pale ambapo unataka kwenda. Lakini ukitaka kufanya vitu kwa sababu ya leo na kesho, upepo umevuma hivi unataka kwenda nao, sawa, haikatazwi kwa sababu kila mmoja ako na uhuru wa kufanya kitu ambacho yeye anaona kiko right. Lakini mimi vitu kama hivi ndio vitu ambavyo mimi napenda. Yeah. Na huwezi kunikuta kwenye vitu vingine bro. Mimi unanikuta kwenye vitu right, na ukiniona mimi sehemu ujue kuna hela. Yaani mimi ukiniona mimi sehemu nipo basi ujue sehemu pesa ipo ya.
Sawa, tumalize na ila hapa. Kuna ubaya kwa mwanaume kuitwa chawa au kujiita chawa? Umezungumza hapo.
Kwa munasaba wa jina lenyewe, lakini kwa tafsiri pia na maana sahihi, si jambo zuri. Si jambo zuri. Yaani si jambo zuri kwa mtu ambaye sijui nisemaje kwa Kiswahili kizuri, lakini inawezekana si ubaya kwa sababu mtu akishajiita kwa yeye ameona si baya. Umeelewa vizuri bwana? Yes. Kitu kibaya kikiwekwa vizuri kinaweza kukaa kizuri. Lakini mimi nataka kuweka kitu kizuri kikae vizuri zaidi. Umeelewa? Mtu akiamua yeye kujiita hivyo, kama yeye kaamua na ameona iko right, basi sawa. Lakini kwangu mimi si sawa na ni mbaya pia. Kwangu na kwa familia. Yes.
Kwa mtoto wa kiume kuitwa chawa.
Kabisa. Kwa jinsia zote mbili, si mtu wa kiume tu. Kwa jinsia zote mbili si jambo zuri.
Ila kaangitwa kwa jina lingine kama kiboko, tembo, nani hana shida. Ila chawa ndio tatizo.
Tusiende huko sana. Tusiende huko sana. Tusiende huko sana. Unajua kaliba ya kinachozungumzwa, yani chawa, kinawezekana kikawa kinafanana na mdudu mwenyewe.
Chawa sifa za kuwa za uchafu.
Umenifahamu vizuri bwana. Kinawezekana kikawa kinafanana kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kwenye kujinasibisha, watu wajinasibishe na vitu vizuri. Yeah.
Waache mambo hayo.
Si wafundishi. Isinukuliwe vibaya.
Simfundishi mtu, asiko hapa kwa kumuelimisha mtu. No, no, no. Kila mmoja ana uhuru wa kufanya kitu ambacho yeye anakiona kipo sahihi, lakini kinawezekana kikawa sahihi kwa muda gani?
Basi sawa, shauri basi na vijana wako au wafanyakazi wenzio mnaofanya sanaa moja, basi wawe na tabia njema na wapate madili.
No, no, kila mmoja anapata dili kwa wakati wake. Mimi kikubwa niseme tu tushikamane na vile ambavyo anasema Rais Samia. Unajua mama anatupenda, ukiacha kwamba anafanya vizuri na anaona upiga mwingi sana na amekuwa anatupendelea sana sisi wasanii wa maigizo. Lakini mpaka kutoa mfano wa kuigiza Royal Tour sio kitu kidogo, kuacha kazi zake kubwa za kinchi kufanya kitu kama kile, manake ni mapenzi yake kwetu. Sasa ana msemo mmoja Rais Samia, daktari, anasema hivi kwamba msanii ni kioo cha jamii. Huwa anapenda kusema maneno haya. Sasa ukishazungumza hivyo, manake rais wa nchi, manake anakusudia kila mmoja akae kitaalam, yani ukae kidogo katika, usimwangushe, usimwaibishe, asionekane anapenda watu ambao hawana maana. Kwa hiyo tuseme ni kumrejeshea sifa nzuri ambazo yeye anatupigania. Kwa hiyo mimi ndio naweza kusema hivyo, siwezi kukaa nikasema niwe kama mwalimu niwafundishe watu wasifanye hivi. No, no, no. Washafundishwa kwa miaka mingi sana, kwa dakika hizi mbili haziwezi kusaidia chochote. Kikubwa niseme tu kwamba tutamalaki na tabia njema na tufanye vitu vizuri ambavyo vinahitajika kwa jamii pia, iwe faida ya muda mrefu.
Amesema safari hii akianza kusafiri atakuwa anasafiri na wasanii wa Bongo Movie au Bongo Flava ili kwenda kujifunza.
Kesho kutwa, kama wiki hivi mama anakwenda Korea. Na hapa ninapozungumza pasipoti yangu mimi iko huko, maana naondoka na mami kubwa pia.
Ngoja kwanza.
Alkadhalika ukimzungumza Gabo hakuna mtu ambaye atakuwa amjui. Iwe aghlabu sana watu ambao hawako familia na mambo ya sinema na vitu kama hizo. Kwa mimi niseme tunaishukuru team, asanteni sana kwa hili jambo kwangu mmeniheshimisha, lakini pia kilemba hichi nitakivaa kwa weledi mwanasheria, kwamba na uhakika hivi viatu nilivyovaa vinanitosha sawa sawia, na nitakuwa balozi mzuri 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 sana. Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.